Mke alijifanya kumpiga picha ya mume wake, lakini wakati unaofuata alimsukuma chini ya mwamba. Alifanya hivyo kwa ajili ya kumpa mali yake na kupenda mtu mwingine, lakini hakujua kwamba mume wake hakufa. Aliokolewa na mwombaji aliyepita. Mwombaji huyu alikuwa wa kipekee. Alitupa talasimu yake kumuingiza mwanamume kwenye nafasi ya kushangaza. Mwanamume aliamka kutoka kwenye mshtuko. Mwombaji hakufafanua mengi. Kwa sababu ya bahati, mwombaji alimpa iPhone 20 kwa usahihi zaidi. Simu hii sio tu inaweza kuongea, bali pia inaweza kutabiri kitakachotokea baadaye. Baada ya kufafanua, mwombaji alitoweka. Mwanaume alifikiri ilikuwa ndoto. Alipoamka alikuwa nyumbani, lakini simu ilikuwa ya kweli. Ilikuwa sawa kabisa na mwombaji alivyoelezea. Mwanaume alikuwa na shida kuikamata. Alitoka nje kwa moyo mzito, akiwa tayari kuiuza kwa pesa. Wakati huo, simu yake ilimtahadharisha kwamba chungu cha maua kitaanguka kutoka juu ndani ya sekunde 5. Mwanaume hakukiamini, lakini utabiri ulithibitishwa mara moja. Aliacha wazo la kuuza simu yake na akarudi nyumbani. Bila kujua, alisikia kwamba wazazi wake walikuwa wanaplani kutembelea uwanja wa Stone Pagoda kesho. Awali, mwanaume hakukichukulia kikubwa, lakini kisha simu yake ilimtahadharisha kwamba mnara utaanguka kesho na hakuna mtu atakayeokoka. Alimwambia wazazi wake mara moja na kuwakataza kughairi mipango yao. Walikubali kwa moyo wote. Kisha mwanaume akarudi kwenye chumba chake na akaenda kulala, akifikiri hatari kwa wazazi wake ilikuwa imekwisha. Lakini alipoamka kesho yake, aligundua kwamba wazazi wake walikuwa wameondoka bila kujua kwake. Alikaribia kukodisha teksi mlangoni na akaondoka kuwazuilia. Kwa bahati, ilimchukua chini ya dakika 10 kufikia mlango wa uwanja. Mwanaume alikimbilia kwa watalii na kuwazuia wasiingie na akafafanua kinachotokea, lakini hakuna aliyemwamini. Mtu hata alimpiga kwa tabia yake isiyo na mantiki. Wazazi wa mwanaume pia walimwambia asifanye fujo. Hatimaye, kila mtu aliingia kwenye uwanja. Kukuwa na lolote mwanaume angeweza kufanya. Watalii walianza kushiriki safari na wengine, lakini kisha nyufa zilionekana kwenye mnara wa mawe. Kwa sekunde, minara yote ilianguka na hakuna mtu aliyepona. Asante sana kwa kuungana nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii ya kusisimua. Kama umeipenda, usisahau kubofya alama ya like na subscribe hapa Mastori24 ili usipitwe na matoleo yetu yajayo. Pia usisahau kutufuata kwenye kurasa zetu za TikTok na Facebook. Tukutane kwenye video ijayo.